Okay, historia fupi ya usharika wa Kyaitoke. Utangulizi. Neno la Mungu linasema, ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebeneza, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Injili ilivyoingia Kyaitoke. Neno la Mungu lilianza kuhubiriwa Kyaitoke mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 1918 kwenye maeneo ya Izimbya, wakati ule palifahamika kama Katekana Omugomborora. Eneo hilo kwa sasa linamilikiwa na mahakama pamoja na hospitali ya Izimbya. Mwalimu Mathayo Rwenduru ndiye wa kwanza kuhubiri neno la Mungu mwaka huo huo. Mchungaji Atanasio na Muyenga akatumwa huku kwa sababu ya huduma ya kiroho na neno la Mungu. Mwaka 1919 utawala ukasaidia kujenga kanisa la nyasi na miti. Muda kidogo kanisa lilichomwa moto. Mwaka 1920 mtawala Mpandabilima Mwelinde alifundisha neno la Mungu nyumbani kwake Kakindo. Tangu hapo ndipo neno la misioni likaanza kutumika. Kutokana na utawala uliokuwepo ukaanzishwa mgogoro wa misioni, na hapo hapo makanisa yakafungwa mwaka 1920 mpaka 1928. Ili mgogoro kuisha, tulisaidiwa na Bwana Laurent Peter, alifanya hivyo kuhimiza usharika. Mwaka 1928 mchungaji Wilson Oscar kutoka usharika Rubale akamweka mwalimu Omwegesa Elia Kakanyuma aliyeendelea mpaka mwaka 1930 ndipo akasimamia kujenga kanisa. Mwaka 1930 mpaka 1934 alipumzika, akaingia mwinjilisti Isaya Mtensa kutoka Ruhunga. Mwaka huo huo wa 1934 mchungaji Andrea Kajerero aliomba ardhi kwa kiongozi Bihazo kwa nafasi hii tuliyomo sasa, Kanya Bageshera. Kwa wakati huo mchungaji Andrea Kajerero alimuweka mjenzi ndugu Baitu Bake. Kanisa lilijengwa kuanzia mwaka 1934 hadi 1936 na kuzinduliwa mwaka 1938. Mwegesa aliyekuwepo wakati kanisa linakamilika kujengwa ni mwinjilisti Mathayo Fakari, ndiye aliyemkaribisha mchungaji Andrea Kajerero kuzindua rasmi mwaka 1938. Mwaka 1938 aliletwa Omwegesa Saulo Mlaki. Mwaka 1940 akaletwa Omwegesa Yustas Kagombora. Mwaka 1942 janga la moto likatokea tena kwa kanisa kuungua moto. Nafahamu majengo yalikuwa ni ya nyasi tu. Mwaka akaletwa mwinjilisti. Wakati huo huo aliletwa mwinjilisti Jonathan Ngambeki. Mwaka 1943 lilijengwa kanisa jingine jipya. Wakati huo mwaka 1947 aliletwa mwinjilisti Laurent Pesha Ruikiza. Mwaka 1949 akarudi mwinjilisti Jonathan Ngambeki, wote ni kutoka Rubale walipokuwa wakifundisha neno la Mungu. Mwaka 1951 Omwegesa mwinjilisti Andrea Kaijage kutoka Rugaze aliendelea iliyokuwa imeshaanza na kuzindua kama kanisa mwaka 1936. Mwaka 1953 mwinjilisti Sospater Kalindili aliletwa na kuingia katika kama mwinjilisti na Omwegesa. Mwaka 1954 Wakristo ndugu zetu walijitenga nasi na kwenda kuwa kanisa Roho Mtakatifu Abaabe. Wakristo waliobaki walipunguza nguvu. Mwinjilisti Sospater Kalindili aliongeza nguvu na kuhimiza na kuwatia moyo. Mwaka 1955 mwinjilisti Sospater Kalindili alipotoka kwenye uzinduzi wa kanisa huko Kashumbiliro, alihimiza kujenga kanisa jipya kwa nguvu. Mwaka 1957 akaingia mchungaji Leonard Rubago na mwinjilisti Riberiani Kabogi wakasimamia mipango yote ya huduma. Ujenzi wa kanisa. Tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1957 Ilifanyika kamati na kupanga jinsi ya kujenga kanisa kulingana na maelezo yote yaliyotangulia. Kabla ya kuwa usharika, huduma ya kiroho na mpango yote ilitoka usharika Rubale ambao ulikuwa usharika mama. Mwaka 1958 mwinjilisti Ribariani Kabogi akahamia Rubale. Mwaka 1958 akaletwa mwinjilisti Agustini Mswahili Kaganda. Mwaka 1959 mwinjilisti Sospater Kalindili akatoka Rubale na kurudi Kyaitoke. Mwaka 1960 Dini Mathias Rutosha na mchungaji Lufgen na mwinjilisti Rebellion Kabogi wakaanzisha mpango wa kulijenga kanisa kwenye nafasi ya Izimbya Katekana Omugomborora. Lakini kwa sababu ya mawazo ya kujenga zahanati ya Izimbya ndipo kanisa lilirudi Kanyabegeshera, yani hapa Kyaitoke, na kujengwa ukaongezwa nguvu. Mtaa Kyaitoke ukanunua ardhi kutoka kwa Anastasia Peter kwa shilingi 300 mwaka 1962. Mchungaji Gunnar Jungman ndiye alitoa wazo kupata mchungaji na kuwa usharika. Tangu tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 1964 tukapewa mchungaji Leonard Mshumba. Mwaka 64 mchungaji Leonard Mshumba akaingizwa na kusimikwa rasmi kuwa mchungaji wa usharika Kyaitoke akiwa mchungaji muasisi wetu. Mchungaji Wilson Ospak ndiye aliyemuingiza kazini. Mwaka 1965 aliletwa mchungaji Nicholas Rwezara na kuingizwa kazini na mchungaji Ezekiel Barira aliyekuwa mchungaji wa jimbo. Kujenga usharika. Mwaka 1964 mitaa iliyohusika iliyounda usharika wa Kyaitoke ilikuwa kama ifuatavyo: mtaa wa Kyaitoke, mtaa Rugaze, mtaa Nyakaka, mtaa Kabwenge, mtaa Ruhunga, mtaa Kakalyango, mtaa Itako, mtaa Kibirizi, mtaa Mgajwale, mtaa Mbweya na mtaa Kihumuro. Mwaka 1985 usharika Kyaitoke ulipanuka ulizaa usharika wa Ruhunga mwaka 1985. Ndipo tukabaki na mitaa inayounda usharika kama ifuatavyo. Tulibaki na mtaa wa Kyaitoke, Nyakaka, Rugaze, Kabwenge, Kibirizi, Ombweya, Kikagati, mtaa Nyakaziba. Mwaka 2023 usharika ulizaa usharika Kibirizi, nao ulipanuka na kuzaa mitaa ya Ibonero mwaka 2017 na Kakindo mwaka 2019. Januari 2023 usharika mteule wa Kibirizi uliundwa na usharika wa Kyaitoke ulibaki na mitaa hiyo: Kyaitoke, Nyakaka, Kikagati.